Iko wazi kabisa shabiki ya kwamba hata wewe unamwonea huruma sana huyu bwana KIDI kwa sababu ya kile ambacho anakipitia katika maisha yake yote, na kubwa zaidi ni vile ambavyo ameyatimba pote pote, yaani ameyatimba kwa Sheila, lakini pia anakwenda kuyatimba zaidi kwa mshangazi wake ambaye ni mama yake na Sheila. Sasa nikukaribishe tu kuendelea kufuatilia mzigo safi kabisa wa kuitwa Mshikaji Wangu. Lakini kubwa zaidi, kabla hatujaendelea na kufika mbali sana, basi nikukumbushe tu, tumia sekunde yako moja tu hivi sasa kubofya hilo neno subscribe, neno lililopo chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba haupitwi na kila episodi mpya ya mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Mshikaji Wangu. Sasa simu ya mwisho ya mama ama mama wa Sheila ambaye ni mshangazi wa KIDI ilikuwa ya kauli nzito sana, ambayo ni neno utaniambia nini. Na hii yote ni kutokana na vile ambavyo amekwisha kuufahamu ukweli mzima ambao una run katika maisha ya KIDI. Na ukweli huo ameufahamu vipi? Ni vile ambavyo kuna shushu wake ambaye amekwisha kumpenyezea habari hizi. Nadhani utakuwa unamjua vyema sana, na huyu sio mwingine isipokuwa ni Dibozi Manuva. Sasa kitu ambacho anatakiwa acheze kama Pele huyu KIDI ni kuweza kufanya maamuzi mazito sana. Si unajua kote anapendwa, lakini kama akija kuharibu pote pote basi huenda kikamramba zaidi, kwa sababu mama yake na Sheila hawezi kutaka akachanganywe yeye pamoja na binti yake, lakini pia hata Sheila mwenyewe hawezi katu katu kukubaliana na huu upuuzi wa kuweza kuchanganywa na mama yake. Sasa hapa kazi anayo. Sasa kitu pekee ambacho anatakiwa akifanye ni maamuzi mazito ambayo anatakiwa yachukue, kwa sababu mpaka sasa hivi mama yake na Sheila anamuuliza KIDI ya kwamba utaniambia nini, kwa sababu kila kitu nimekugeia, lakini wewe haujaonesha uaminifu kwangu. Jiulize, kama ungekuwa wewe ni KIDI ungeamua nini? Dondosha maoni yako katika comment section, lakini pia kubwa zaidi usiache tu kusubscribe.